Nguku ya Kaziba iko calme, contrairement na bie batu walikuwa wanasema jana kama M23 iliingia, M23 hayaingia. Kaziba ingaliki sous contrôle ya wazalendo na FARDC. Na maintenant leo tuko samedi le 26 avril 2025, il est 7h30, je vous rassure, centre Lwanguku Kaziba yote iko calme.
Win-win outcomes for all.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo tukiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Uvira, jana usiku wa kuamkia leo kuliweza kuonekana pirika pirika kama vile ya masasi kupigwa maeneo yale, lakini taarifa ambazo watu wanapandisha kwenye mitandao sio sahihi. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Kaziba na Wagungu, maeneo yale ambapo panazidi kusikika ya kwamba eti maeneo yale kunadhibitiwa na M23, jambo hilo si kweli, bali panadhibitiwa na FARDC pamoja na wazalendo maeneo yale. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na mke wake ambao wametoka pale DRC jana tarehe 25 na kuhudhuria mazishi pale Vatican kwa pale ambapo Papa ameweza kufariki, na siku ya leo ndipo anapofanya mazishi yake. Kongo na Rwanda wameweza kufanya makubaliano siku ya jana tarehe 25 hapa nchini Marekani, Washington DC. Tutakwenda kuambia kile ambacho kimeendelea, na watu wengi wakiwa na wasiwasi, wengi walikuwa wakisusa kikao kusema mbona vikao ni vingi sana, basi kama wameenda huko mambo yameharibika. Lakini tuwaambie kwamba mambo haijaharibika, mambo yako raha, yako mazuri sana. Uweze kusikiliza taarifa zetu tutakapokuja kuingia kwenye habari kamili, utakuja kusikia kile ambacho wameweza kukubaliana maeneo yale kwenye kikao hicho ambacho kimewasilishwa na mawaziri wa mambo ya nje hapa nchini Marekani, maeneo za Washington DC. Unaendelea kusikiliza muktasari wa habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Wasiwasi imeweza kuonekana maeneo ya Goma pamoja na Bukavu, huku M23 walikuwa wanafanya juhudi kubwa ya kushika vijana na kuwapeleka kwa nguvu maeneo pasipojulikana, mpaka waliokamatwa pale Bukavu hawajajulikana mpaka sasa wamepelekwa wapi, na wengine hawajaonekana mpaka sasa. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kutoka channel ya Muteba TV. Uvira, hali ya wasiwasi kidogo iliweza kuonekana siku ya jana usiku wa kuamkia leo maeneo zile, huku watu wakisambaza habari za uongo kwamba hali ni mbaya sana kwenye mji wa Uvira, kitu ambacho hakipo. Watu wanaendelea na shughuli zao, lakini kumeweza kuonekana wakimbizi fulani wakienda kwenye frontiere pale na kwenda Burundi, huku wakisema kwamba hali ya usalama sio nzuri. Lakini pia jambo hili tumeweza kulifuatilia sana kwa umakini na tutakuja kukupa nazo taarifa hizi kwa makini zaidi kwa kile ambacho kinapoendelea, tutakapojiunga na wandugu zetu ambao wanaopatikana maeneo yale ya Uvira ili watuambie kile ambacho kinachoendelea. Ni kwamba sasa hivi hali iko vizuri, japokuwa masasi iliweza kusikika usiku wa kuamkia leo maeneo mbalimbali, na watu wengine walianza kukimbia wakawa wanajiuliza ni kitu gani. Ni masasi tu ambao walikuwa wanajibizana FARDC pamoja na wazalendo, jambo ambalo halipendezi maeneo yale. Watu wengi sana hawataki kusikia mambo haya yanayoendelea, lakini kwa sasa amani ipo, lakini watu wengi wanasambaza habari kubwa kwamba watu wameisha Uvira. Watu hawajaisha Uvira, Uvira iko salama kwa sasa, hali imetulia, Hali iko vizuri kabisa. Watu waache kusambaza habari za uongo na kupaniki watu ya kwamba Uvira vita inaendelea. Ni kitu ambacho hakiko sahihi kabisa. Uvira iko salama kwa sasa, lakini tumeweza kushuhudia wakimbizi wameweza kukimbilia maeneo kama vile Burundi, wameweza kupokelewa jana japokuwa hawajaingia kambini, na wengine wamejaa sana kwenye mpaka pale ili wavuke waingie Burundi. Tunafuatilia habari hizi ni kwamba watu wanakimbia vita au kuna mambo mengine ambayo yanayoendelea chini chini. Kaziba, maeneo zote za Kaziba na Lwagungu, jamani, maeneo hayo yote imeweza kusikika ya kwamba M23 waliweza kufanya mashambulizi maeneo yale, kitu ambacho si kweli. Maeneo yale yanadhibitiwa bado na FARDC pamoja na wazalendo kabisa, wanadhibiti vijiji hivyo kabisa vya Kaziba pamoja na Lwagungu. Maeneo yale yote panadhibitiwa na FARDC pamoja na wazalendo. Watu wanasambaza habari za uongo sana ya kwamba maeneo yale hawa M23 wameingia, kitu ambacho sio kweli. Na hali ya usalama maeneo zote yanaimarika, ijapokuwa njia maberia ni nyingi au barieri ni nyingi sana, watu kutoka huku kwenda huku hakuna. Hali ni ngumu kabisa, japokuwa hakuna mapambano ambayo yanayoendelea maeneo yale. Ikiwa kama vile Kamanyola kuko M23 pamoja na Nyangezi, kipande ni M23 na kipande kingine ni wazalendo. Mambo ambayo yanayoendelea ni kwamba kwa sasa hakuna vurugu zaidi maeneo yale yote, japokuwa tu njia zimefungwa, beria ni nyingi, kila watu nafasi yao. Ndo hivyo, ndo kila ambacho kinachoendelea. Lakini tunakimbia moja kwa moja maeneo za Vatikani pale ambapo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuonekana yeye na mke wake, ambao Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mke wake wameweza kufika Vatican na kwenda kuomboleza, au siku ya jana mazishi yanafanyika leo tarehe 26 maeneo za Vatican. Wameweza kushuhudiwa kufika maeneo yale na kufika kabisa mbele ya sanduku au jeneza la papa ambaye aliweza kufariki na siku ya leo anazikwa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo samani haiko DRC kwa sasa, bali ameenda kuhudhuria mazishi hayo ambayo yanafanyika pale Vatican. Washington DC, Washington DC Marekani. Naam, Washington ambapo kumeweza kufanyika makubaliano makubwa sana ambapo kila jicho na kila mtu anapenda kusikiliza, japokuwa ilifanyika kwa lugha kabisa ya Kiingereza. Watu wengi sana wanapenda wajue kila ambacho kilichoendelea, lakini bila shaka channel yako bora ya Muteba TV iko hapa ili ikuhabarisha habari ambazo zilizoendelea. Japokuwa watu wengi sana waliweza kukejeri na kusema kwamba makubaliano ni mengi sana, kila saa Felix Wogiso wameenda kuongea na Rwanda hivi hali inakuwa ngumu, wameuzisha este. Habari sio hivyo. Karibu sana tukwambie kile ambacho kimeendelea, na tumshukuru sana waziri wa mambo ya nje ambaye aliweza kuwakilisha kikao hicho pale nchini Marekani, Washington DC. Ameweza, huyu ni mwanamke mzuri ambaye ameweza kuzungumza mambo ambayo ni mazuri sana, hata wanaume wangeshindwa kuyazungumza kabisa kwenye kikao hicho. Kikao hicho watu wengi walikuwa wanafikiria isivyo. Kikao kimekwenda vizuri zaidi na wameweza kufanya makubaliano mengi sana maeneo yale. Makubaliano ya kwanza ambao wameweza kusaini kabisa na wamesisitiza na Marekani ya kwamba wasigeuke, wasigeuke. Atakayegeuka basi atapata shida zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho najua Marekani inaheshimu sana makubaliano ambayo yameweza kufanyika maeneo haya ya Washington DC. Makubaliano ya kwanza ni kwamba ulinzi kabisa, ulinzi uweze kuimarika maeneo zote, ulinzi uweze kuimarika maeneo zote, na kila mtu aheshimu maeneo yake ambapo anaishi. Mambo haya yameweza kuzungumzwa. Kwa nini wamezungumza hivi? Uadilifu wa kanda na utawala, watu waheshimu kabisa utawala wa kila fasi na uhuru. Na uhuru. Hiki au jambo hili ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalisubiria kwa hamu sana, ni kwamba kila mtu aheshimu uhuru. Yani kila nchi inataka uhuru wake, hawataki ubavu ya kwamba oh, mimi ndo huyu mali hii nchi na mali sana, ndo niingie. No, heshimu uhuru wa nchi binafsi, na hairuhusiwi Ukoseshe nchi nyingine amani. Tunapoongea jambo hili nafikiri kila mtu anaelewa kile ambacho tunazungumza. Rwanda inakosesha Kongo amani na kudili na mali ya maeneo yale. Wameweza kukubaliana kwamba hakuna nchi nyingine kukoseshana amani. DRC haijawahi kwenda kukosesha Rwanda amani, wala Kenya wala nchi yoyote. Lakini Rwanda ndiyo inayokuja inaingia mle, ilikuwa inaungwa mkono na wazungu. Sasa wazungu ndo hao wamezungumza kwamba kila nchi iheshimu na inapaswa kuwa uhuru na mali yake na kila kitu ambacho kinapatikana pale DRC. Channel ni Muteba TV, endelea kufuatilia kikao hiki ambacho kimeweza kufanyika maeneo yale. Lakini jambo lingine, na umoja unapaswa kuonekana, umoja unapaswa kuwa kabisa, nchi kwa nchi inapaswa kuwa na umoja. Umoja unahitajika, mmoja ambao wanasema huo si kwamba Rwanda iwe umoja na Kongo, no. Ni umoja wananchi, mfano wananchi wa Kongo wawe na umoja wao na uhuru na waamue kile ambacho wanachotaka kwenye nchi yao. Mambo kama hayo, hivyo ndivyo vilivyozungumzwa. Karibu sana, tunazidi kukwambia kile ambacho kiliendelea kwenye kikao hicho kabisa kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Wasiwasi na usalama wameweza kusaini au kusinye kwa sababu ya haya maswala, wasiwasi na usalama. Wamekubali kwamba wana maswala halali, maswala halali ambayo yanayoendelea kila eneo. Yaani kwa makubaliano ya usalama, manake ni kwamba uhalali wa eneo, mfano mipaka, kila naam, jambo kama vile mipaka, wanapaswa kuwa na mipaka wa eneo. Yaani kila mtu aheshimu mipaka yake, si kwamba huyu avuke kwenye mipaka ya mtu mwingine. Wameweza kusinye jambo hili ambalo halina mchezo, halina mchezo kabisa, ambalo limesainiwa siku ya jana tarehe 25. Wameweza kusinye kwamba kila nchi iheshimu mipaka. Maana masuala ya kuvuka kwenda huku, peleka wajeshi wa huku namna hili, heshimu mipaka, vuka mipaka ya mwenzako kwa njia halali, kwa njia halali. Lakini masuala ya kusema kwamba nimeingia huku M23 nimepeleka wanajeshi, wanasema waheshimu. Na Rwanda imekubali kitu hicho. Tusisitize hapa, Rwanda imekubali jambo hili ya kwamba unaposinye ujue kwamba unasinye, unakubali. Na Marekani huwa inakubali sana na inaheshimisha sana masuala ya saini. Unaposinye manake inaamini sana, kwa sababu hainaka mchezo nchi ya Marekani. Heshimu eneo lako ambalo unaishi. Na Rwanda imekubali na ikasinyie. Lakini tulishaona vingi vishawahi kubali hivyo na wanazidi kufanya mambo hayo. Lakini jambo la tatu, naam, tunapoendelea kabisa na jambo la tatu ambalo linasema mfumo wa utangamano wa uchumi, mambo hayo. Mambo hayo wameweza kuyazungumza tena katika siku ya jana kabisa. Na uchumi, kila mtu anapaswa kuwa na uchumi wake na kukuza uchumi wake. Masuala ya kuingiliana au mipaka, mimi sina huyu, hilo jambo halina. Lakini jambo ambalo lingine liliweza kuzungumzwa hapa kwenye channel yako bora ya Muteba TV, tunazidi kukuambia kila ambacho kimeendelea kwenye mazungumzo ambayo yaliweza kufanyika pale Washington DC. Karibu sana. Kurejesha kwa watu kabisa au wakimbizi, watu ambao wanaishi kwenye nchi ambayo sio yao, nchi ambayo sio yao kabisa, maeneo yako asilia, unapaswa kurudishwa maeneo yako asilia. Rwanda imekubali kwa nani hiyo ya kwamba wakimbizi kurejeshwa na kila mtu kwenda mahali yake asilia. Hivi tukiangalia hapo, au wakimbizi au watu walioachwa, yani watu ambao wanaishi maeneo ambayo sio asili yao. Tunaposema asili yao, nafikiri kila mtu anaelewa kile ambacho tunachozungumza. Asili yao ulitoka wapi? Sasa hivi tunaangalia kuna migogoro mingi sana ya Wanyamulenge kwamba sio Wakongomani. Na yes, haiko, sio Wakongomani kabisa. Hiyo inajulikana kila fasi. Kwa hiyo asili yao ni Rwanda. Na kama wamekubaliana haya, inatakiwa wote wanaoishi Kongo ambao sio Wakongomani wanapaswa kurudi mahali yao asilia. Unajua wanaposema sehemu asili, tunaelewa sehemu asilia manake wewe umetoka wapi, unapaswa kuikaa sehemu zako asilia. Rwanda imeweza kusinyie karatasi hiyo na kukubali ya kwamba lazima kila mtu ataishi mahali pake pa asili, Na kuhamisha watu wote wanaoishi ambao wanaishi maeneo mbalimbali ambapo sio kwao. Mfano, raia wa Rwanda ambao wako DRC ambao wanaishi maeneo yale bila utaratibu wanapaswa kurudishwa wote. Ambao waliingia kwa ubavu wanapaswa kurudishwa wote. Na raia wote ambao wanaishi maeneo hayo ya Rwanda ambao wanakaa kinyemela wanapaswa kurudi, kila watu warudi kwao na wamesaini. Kwa hiyo mambo haya yameweza kusisitizwa kabisa na waziri wa mambo ya nje wetu sisi, ameweza kuzungumza mambo haya, kuwakilisha mambo haya yalikwenda vizuri. Kwa kikao kifupi kimekwenda vizuri, yale ambayo tulikuwa tunafikiria tunakwenda kuhusisha nchi au yale ambayo yalikuwa yanafikiriwa kwamba kikao hicho kwa nini Marekani au Amerika ilikubali kula mikataba na DRC kwa sababu ya usalama, kwa nini tena waende kusinye? Watu walikuwa na maswali mengi kikao ambacho kimeenda kufanyika maeneo yale ya Washington DC nchini Marekani. Kwa hiyo vyenye watu kwa waza sio hivyo. Watu walikuwa wanawaza mambo mengine tofauti sana ambayo sio yenyewe. Tuendelee na taarifa zetu za habari kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Wasiwasi inazidi kuongezeka maeneo mbalimbali huku Bukavu hali sio nzuri kabisa kwa sababu chakula hamna, watu wanalalamika na watu wanasema makubaliano yote ambayo wanazidi kufanya pale Qatar, kwa nini raia kama raia wanateseka? Watu wanasema kwamba wamesitisha vita, lakini raia wanateseka. Na ni kweli raia wanateseka. Bukavu, Goma, maeneo zote ambapo M23 wamedhibiti, watu raia wanateseka, na ndio maana Muteba TV yupo kukupa habari ya kila kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na duniani kote. Raia wanateseka sana. Raia Beria hapa na hapa wanatozwa pesa nyingi, watu wanaoishi Minova hivyo Beria unakuta waliingia msako nyumba kwa nyumba, nyumba yote 5000 5000, uwe na biashara usiwe na biashara, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Lakini makubaliano ya usitishwaji vita ambayo inaendelea kuonekana na kusikika maeneo mbalimbali, jambo hili likoje? Watu ambao wapo maeneo mengi wanasema hivi, hayo ni makubaliano ya serikali, lakini wazalendo wapo, lazima wapambane, wasonge mbele na mapambano. Makubaliano hayo hayafai kabisa. Inatakiwa kila watu kama hivi kikao ambacho kimefanyika Marekani, kila mtu aheshimu mipaka yake na kila mtu aheshimu maeneo yake. Na kwa hiyo inatakiwa wale wote watoke. Lakini jambo lingine ambalo tunalo hapa, walitaka kufanya coup d'etat pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. I say, jambo hili ni hatari sana. Coup d'etat ingine waliweza kurate wiki ambayo imepita, zaidi ya maofisa wa kiserikali watu 40 ambao walitaka kwenda kufanya mapinduzi tena pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao waliwadhibiti vizuri na hawakuweza kufanya jambo hilo. Tutakuja kuambia habari hizo kwa makini sana kwa sababu bado zimetufikia, lazima tuzifuatilie vizuri ili tukuje kuambia kitu ambacho kimekamilika. Maanake Joseph Kabila alitaka sana yeye awe tena president pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitu ambacho hakitawezekana na hakitakuwaga kwa sababu raia wote hawamtaki. Utakuwa president wa wanani? Kitu ambacho hakiko vizuri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV Kongo, mahali panapoelekea, kama makubaliano haya ambayo wamefanya Marekani yakifuatwa vizuri, vita itakuwa imeisha. Vita itakuwa imeisha, lakini kama hawatafuata, kwa sababu mikataba ishafanyika nyingi na waliwasisitiza mikataba ya amani ambayo ilifanyika Nairobi, waheshimu na wafate kila ambacho kinahitajika maeneo ya DRC na waache nchi ya DRC na amani, kitu ambacho kinahitajika kila mmoja hawezi kukamata. Ndivyo ilivyo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama una maswali yoyote, namba yetu iko hapo, unaweza ukaandika, ambayo ni alama kujumulisha 8593388406. Unaweza ukatuandikia maoni yako popote ulipo kufuatana na kile ambacho tumezungumza hapa, au kaandika maoni hapo kwenye comment. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 4 kwenye habari zetu za channel ya Muteba TV. Lakini kuna habari zingine ambazo zimetukuta ambazo bado tunazifuatilia, kwamba kuna mwanamke amekatwa mguu kabisa na panga na watu wasiojulikana maeneo mengi sana. Kwa hiyo tutakuja kufuatilia habari hizo, tutakuja kuambia kile ambacho kinaendelea. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share, peleka kwa watu wengine habari hizi zote. Tukutane tena panapo majaliwa. Ciao.